Tutakwenda na Yesu mbinguni. Na maandiko yanasema mwenye matumaini hayo yeye hudumu katika kujitakasa. Ndio maana tukija kwenye maombi tunajiweka sawa ili akija twende zetu mbinguni. Cheki mwenzako, mwambie unaenda wapi wewe? Kama sio msafiri, msicheleweshe njiani. Kuna majamaa yako makanisani ni kuchelewesha wenzao. Wapiga debe. Cheki mwenzako, mwambie hatuhitaji wapiga debe kanisani. Mapiga debe mengine unajua hata kwenye magari yanashangaa. Yakiona gari halina abiria wa kutosha, yanakaa kule ndani kama masafiri. Ile ukiacheki mazungumzo yanayozungumza si ya safari. Hamjaona jamani? Mimi nahubiri nafanya nini? Au nafundisha? Kuna mapiga debe. Ukifika pale stendi, wapiga debe wanaweza wakawahi kwenye gari. Halafu anakaa siti kana, halafu unakuta anapiga story. Yakiona abiria amekuja, yanajikausha. Wakiona mbele ajali na kupisha siti. Nyie mnawakutaka mapiga debe wa jamaa. Haya safiri ile yamekaa kwenye siti. Mnapojaa abiria yanashuka. Mambo mazuri haya, sikiliza. Kama ni mpiga debe, siti zikijaa utashuka kabla ya safari. Kanisani kama kuna wapiga debe wa safari ya kwenda mbinguni, tunapoendelea kufundishana watajiengua. Ngumu. Mwambie pastor mwenyewe sasa ndio hivyo tunafanyaje? Nilisema kama hutaki kwenda mbinguni utaondoka mwenyewe tu. Kwa nini? Siti zitajaa, utawapisha abiria. Unajua kitakachojaa? Fundisho la kweli litakapojaa kwenye moyo wako utajibagua mwenyewe. Sasa mimi najiona kabisa mimi sifai. Yule mwingine anasema mimi wanasema sema mimi kanisani hata waniseme kiasi gani siachi kuja kanisani. Yako na majameti wananisema sema, ulitaka usiseme. Wewe ni mwanadamu, Yesu mwenyewe kasema. Halafu una kitu gani cha kusemewa ambacho mpaka kusemwa kupo, watamsema mpaka mchungaji. Siku moja nilikuwa nahubiri kwenye kongamano fulani. Nguvu za Mungu zikashuka. Eti watu wakakaa kikao, anatumia nguvu gani? Anatumia, na ni walokole wenzangu, anatumia nguvu gani? Nikajua hawa sio wasafiri. Sasa tuna wasiwasi hata na maiki yake. Nikamwambia chukueni. Mwingine anasema na lile koti nikalivua kabla hilo. Alipolikuta nikamtupia uchali. Sasa tatizo nini? Haya, nikasimama nikamwambia sogea basi. Wewe si una nguvu za Mungu, test. Akisogea hivi anaanguka. Nikamwambia sasa tatizo ni nini? Kati ya mimi na wewe nani mwenye matatizo sasa? Ni mimi ni yeye? Kama walimsema Yesu vibaya. Unajua watu wanadamu kusema kupo, watasema, lakini na sisi tutasema. Ndio maana niliwaambia kuna nguvu ya matamko. Watatamka usiku, sisi tukiinuka usiku tutatamka, na asubuhi tutaendelea kutamka. Hatutanyamaza kwa sababu tunamjua Mungu wetu. Wakamsema Yesu. Eti alipokuwa anatembea sana kwa kina Mariamu. Akasema Yesu alimuoa Mariamu, tena anasema alioa wake wawili. Kumbuka na mheshimiwa mmoja bungeni alikosea. Akasema Yesu alienda kumtembelea mke wake, ikabidi wamwombe. Yaani kama hujui maandiko nyamaza, sio uchomekee maandiko hujui hata nimekaa kaje, unaonekana kituko. Mheshimiwa mmoja akasema Yesu alipokuwa anatembea sijui wapi na mke wake. Hey. Ikainuka jamaa akamwambia, unaisoma Biblia Yesu alimuoa nani? Ndugu zangu wakasema Yesu alikuwa na wake wawili. Kwa sababu alikuwa anatembea sana wakina Mariamu na Magdalena, wakasema Yesu alioa wake wawili. Haya. Wamemsema Yesu. Siku moja akaenda anamhubiria kahaba mmoja, mpaka Petro alimtilia mashaka. Yaani Petro Wanafika Yesu yuko na yule mama Msamaria, anamweleza habari za maisha yake. Petro akakaa pembeni, kijana huyu siku hizi naye ameshaanza. Wakamtilia mashaka kwamba alikuwa labda mnahitaji Kiswahili, mnahitaji. Mwalimu amefafanua vizuri, alisema msitafute misamiati mingi, alisema alikuwa anamtongoza. Unajua tena siku hizi watu wanataka lugha hizi ya kuficha ficha, lakini mitaani wanafichia kanisani, lakini wako mitaani wanazungumza na wanaelewa tena, wana na misemo mingine hata huwezi ukaelewa kwamba ndio wanamaanisha hicho. Kwa hiyo Yesu akakutwa anamhubiria yule mama, wengine wakatilia mashaka, huyu kahaba asije akamdondosha Yesu. Utadondoka wewe, wengine watasonga mbele. Kama walimsema Yesu hivyo, wewe ni nani usisemwe? Wewe ni nani hata wakisema uanze kustuka? Umthibitishe Mungu maishani mwako wewe mwenyewe. Jisimamie kwenye imani yako ili tukaonane mbinguni. Somo linaendelea. Kwa dakika chache nimalize. Ili wokovu utokee. Sikiliza alichotutendea pale msalabani. Mwokozi hatukumtaka sisi, ni Mungu aliyeona hali tuliyokuwa nayo akakubali yeye mwenyewe kumleta aitwaye Mwokozi. Rejea kanuni za Mwokozi. Number 1, kanuni za Mwokozi. Ili mtu aitwe Mwokozi na kumuokoa mwingine. Namba 1, sema 1 kwa Kiswahili moja. Maana Watanzania wanajifanya wanajua Kiingereza hata kama hawajui. Utakuta mtu ni hallelujah, yes Jesus, oh hallelujah, I love you. Mwambie aendelee, yuko to love love, I love you. Na wahubiri wengi tukishaingia kwenye kuhubiri ndio tunachomekea na Kiingereza. Haya, ili angalau tuonekane tuna upako mpaka tukihubiri na Kiingereza kinapanda. Kumbe ni ili angalau watu wa kuheshimu. Hallelujah. Namba 1, ili mtu aitwe Mwokozi awe na sifa za kumwokoa mwingine, ni lazima awe na uwezo binafsi wa kuingia kwenye hayo mazingira hatari au hatarishi, na mwenyewe asije akakwamia huko huko. Aingie kwenye mazingira hatarishi au kwenye hatari, na ile hatari au yale mazingira yamwache salama au ayashinde. Awe na uwezo wa kuingia kwenye eneo hatarishi na mwenyewe atoke salama. Amchukue mhanga, mwathirika, victim, yule ambaye yuko kwenye hatari, amchomoe atoke naye na mwenyewe awe salama. Amtoe mtu kwenye hatari, ila mwenyewe pia awe salama. Sio mtu ajui kuogelea anajifanya mimi naenda kumuokoa jamaa aliyezama, chubwi wamekufa wote. Aliyeingia kwenye kuokoa naye kafa, kazama. Cheki mwenzako. Mwambie wangapi wamezama? Mwambie mitaani wangapi wamezama? Dini ngapi zimezama? Wachungaji wangapi wamezama? Madhehebu mangapi yamezama? Wakuu wa dini wangapi wamezama? Manabii wangapi wamezama? Watumishi wangapi wamezama? Nisikilize. Hatuokolewi na mwanadamu mwenye dhambi. Ndio maana hata ukija ukisema pastor, nataka kuokoka, ninakwambia mimi siokoi, anayeokoa ni Yesu Kristo. Ndiye pekee ambaye ana uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wenye dhambi halafu mwenyewe asitende dhambi. Na alishamaliza hilo. Aliingia kwenye ulimwengu wa dhambi miaka 2000 na zaidi iliyopita, halafu hata dhambi haikuonekana ndani yake. Wakamfuatilia, mabinti walimfuatilia.
Walevi walimfuatilia, wachawi walimfuatilia, kila mahali walimfuatilia, wakidhani atakosea. Hata na hukumu yake ilisema hivi, wakamushika wakamhukumu. Kesi aliyoshitakiwa nayo haina mashiko, na hajawahi kushitakiwa mtu kwenye serikali ya Kirumi wakati ule kwa kosa hilo. Kosa la kwake Yesu aliyoshitakiwa, aliambiwa anajiita mwana wa Mungu. Kosa la pili, amesema atalibomoa hekalu, alafu tumejenga miaka mingi, yeye atalijenga kwa siku 3. Kumbe anasema, maandiko yanasema, je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu na Mungu anakaa ndani yenu? Wao wakadhania ni mijengo yao, kumbe alikuwa anaongea lile hekalu ambalo ni mwili, ya kwamba nitaubomoa mwili wangu, nitauweka kaburini siku 3, na siku ya 3 nitafufuka tena. Wakakamata ile ya kinyume wakaenda kumshitaki, lakini cha moto walikiona wakati wamemweka kaburini, alijibomoa siku 3. Siku ya Jumapili aliinuka kutoka kwa wafu, wakashangaa aliyoyatenda, aliyoyasema yakatimia. Kesi yake ni hiyo, anajiita mwana wa Mungu. Cheki mwenzako, mwambie mitaani wakukamate kwa injili, sio kwa tuhuma. Mwingine mitaani tuhuma. Tuhumiwa tu. Wakutuhumu basi, alafu wakukute unanena kwa lugha. Wakukute basi uko kwenye maombi. Wakukute basi unaendelea vizuri. Mimi siendi kanisani. Wananituhumu. Ulitaka wakufanyeje? Hamjambo. Yaani wachekeshe kidogo, mama mmenuna. Mwaka mmoja nilikuwa niko nahubiri Dodoma, eneo fulani. Sasa walizoea, ilikuwa chuo kikuu cha Dodoma. Sasa wengi walikuwa wamezoea wananiita baba, Baba Azza. Wakazoea hilo jina, hata wakiandika mhubiri wanaandika in bracket Baba Azza. Ile jina liliwakamata sana, walikuwa wamenifahamu kama wananiita Baba Azza, Baba Azza. Sasa vijana wengi kila wakiniona walikuwa wananiambia baba, Bwana asifiwe. Walikuwa wananipenda kama baba. Sasa kukatokea kesi, kijana mmoja na mtumishi mmoja wa Mungu wamekosa kujadili, kwa nini yeye aitwe baba, mbona na sisi wengine tu watu wazima hatuitwi baba? Hiyo ni kesi eh? Namba 2, kwa nini wengi wakimuona wanamkimbilia alafu wanamhagi mpaka wadada wanawahi, oh, yani limezeeka, ujue limekwepa nini?
Mishale mingi.
Na mimi nimekuwa hivi, nimepitia sehemu nyingi. Unaniona hivi ila hujui nilikotokea. Sasa ukitaka kujua kwa nini niko hivi na nimesimamaje hivi, fuatilia nimepitia wapi. Kama hiyo njia utaimudu, karibu. Si lazima aingie kwenye maeneo, awe na uwezo wa kuingia kwenye eneo hatarishi na mwenyewe atoke salama. Huyu ana deserve, anastahili kuitwa Mwokozi. Walikuja wa mitume, walikuwepo manabii tangu enzi za Musa mpaka wakati Yesu anazaliwa, manabii walikuwepo, ila hakuna aliyeweza kusimama akawa ni Mwokozi, kwa sababu na wenyewe walitokea kwenye uzao wa wenye dhambi. Walipotaka kuingia kwenye dhambi walijikuta na wenyewe wameguswa na dhambi. Walipotaka kutoka, wengi walijikuta wana matatizo. Walisimama akina Musa alifanya kazi kubwa kuwaokoa wana wa Israeli kutoka kwenye vifungo vya Misri, lakini aliwaokoa, aliwatoa kwenye ulimwengu wa mwili. Dhambi iliwaandama. Mwenyewe alikuwa na makosa kibao, alikosea, Mnamjua Musa? Kuna wakati akataka kuwaokoa wenzake, akaua mtu, akimtetea akamnyonga mtu, akamfukia kwenye mchanga akatimua. Huyo ni Mwokozi huyo. Mwokozi unakimbia, unaua. Yesu pekee akasema, Mungu, mimi nitakwenda. Alipokuja ili atuokoe, hakupigana vita vya kibinadamu, alipigana vita vya kiroho. Akajua kupambana na adui yetu. Adui wa kwanza aliyemshughulikia, aliyekuwa ametukamata, ni hofu ya kifo. Nisikilize. Baada ya anguko, tishio kubwa kwa mwanadamu ni lile tamko lililotamkwa na Mungu. Wengi hamnielewi sana kwa sababu hamsomagi andiko. Adam alipokosea, maandiko yanasema hivi, Mungu akamwambia Adam, hakika kufa mtakufa. Lile lilikuwa ni tamko. Come on. Kwa hiyo kuja kwa Yesu kwanza alikuja ili atangue lile tamko la kifo cha milele. Akasema, nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Na maandiko yanasema kwenye Warumi 6:23 na 3:23, ameyaunganisha yale maandiko. Nimesema nahuisha somo naliweka vizuri. Akasema hivi Rumi 3:23 anasema kwa maana anasemaje? Maana nyingi nilisema wote wamefanya nini?
Wamefanya
Dhambi. Lakini nikafafanua nikasema walichokifanya pamoja na uasi. Kuasi ni kwenda kinyume na mamlaka na maagizo halali ya aliye juu yako. Unataka uhuru wa kujitawala, usiishi chini ya mamlaka hiyo. Anasema wote wamefanya dhambi. Nilikufafanulia kwa urahisi. Ndio maana nasema somo la leo naunganisha somo kila alichotenda Yesu msalabani. Nikikufikisha msalabani pale na kuacha tena, kumbe muda tayari. Fanya dhambi. Na nikafafanua nikasema dhambi kulingana na tafsiri yangu ya elimu ya ukuaji, kwa kuwa wewe sasa ni mwana wa Mungu, nilisema dhambi ni moja, wazo ni nini?
wazo
La pili,
tendo
kumbe mpo, Ni kabla ya tendo. Dhambi inaanzia kwenye nini? Alafu maneno, alafu kwa dhambi ina levels, ina nyanja tatu. Ya kwanza inakuja kama wazo, na lile wazo unaanza kulisema, ukishalisema unalitenda, ukitenda matokeo. Kwa hiyo kuna wazo, neno, tendo, matokeo tunayoona. Na niliwafundisha hapa mkachanganyikiwa. Mkasema, oh pastor, sasa hapa hii imani labda nyingine. Nikamwambia iko vizuri tu, tatizo ni mapokeo. Nilisema hivi, mara nyingi tunahukumu matokeo. Na nikawaambia, unamwona mtu anakunywa pombe unasema jamani ametenda dhambi. Ile sio dhambi, ni matokeo. Ukikuta mtu ameondoka wanaenda mpaka gesti, ni matokeo ya uzinzi. Dhambi ilishafanyika ndani. Kwa dhambi inaanza kwenye mawazo. Ikitoka kwenye mawazo, mtu anazungumza. Anaweza akazungumza. Mnajua namna watu wanavyozungumza? Haya, naomba mnitizame. Mmetizama au mnaniona? Mambo mengine watu hawazungumzi. Kuna viishara vingine unajua hapa akasema nini? Tuishie zetu. Kwani hapa si mnakonyezana tu? Kutu anapiga nimekula kona.
Wameshawasiliana. Dhambi si lazima iwe maneno. Kuna mambo mengine ni ishara tu. Mwingine kabisa unajua hapa anakugusa tu, anabadilisha hisia zako. Kweli kwenye kempu za vijana, mabinti mpo? Eh? Hamjambo. Sio wote tu mabinti, hata wamama. Kuna maeneo gani ambayo hutaki kuguswa yanabadilisha hisia? Si mnaelewa? Eh? Au mmeokoka sana tu? Kwa kauliza vijana fulani. Kuna vijana tulikuwa vitundu tu darasani. Vibinti vikikaa hivi, kanapita, alafu kanamgusa kitu, hivi, alafu kana samahani, samahani, samahani. Siku moja zikawaka ngumi. Binti, wewe unanigusa tu kichwani, kamwasha kofi. Nini? Kesi ikawa ngumu kweli. Kale kijana kabisa vipi? Binti anasema ameshitaki, binti analia. Kafanya nini? Kanigusa. Ni mguso wa namna gani? Kagusa wapi? Anasema kanigusa huku. Wapi taja? Na kijana uligusa wapi? Sasa niligusa, mimi nilikuwa napita, nilikuwa namtania. Kwa nini umtania uguse huku? Mdada alireact, alileta ngumi ziliwaka kwa sababu ya kuguswa eneo ambalo haligusiki ovyo ovyo. Na nikamchukulia kijana nikamwadhibu kwa kumgusa mwenzake maeneo ambayo hataki yaguswe, yanageuza mtazamo na hisia. Hasa geuka kaa tu hivi kama ng'ombe anakamuliwa. Wanagusa, unasema sawa tu, huna akili, ni mjinga. Na huo ujinga sio wa kufundishwa darasani. Hutakuta mwalimu anakuambia wakikugusa fanya hivi, utakuwa unayo, utabidi upate yaani wewe una akili kwa sababu mwenyewe unajielewa. Hamjambo. Funga namna hii alafu sema maneno. Biblia inasemaje? Kila mtu ajue namna ya kuuweza mwili wake. Ni hamsomagi maandiko. Kama mwili wako silencer iko juu kwa juu, usikubali, kaa mbali. Unajua kuna vigari vingine silencer ndio ukigusa, yaani wameitegeshea iko juu kwa juu. Wengine visilencer vimekaa juu kwa juu. Akiguswa tu tayari anachanganyikiwa. Sasa kwa nini ukae mkao kuguswa? Kaa mbali na wagusaji. Umejiokoa na dhambi. Mnafikiri nani Yusufu, kuna mtu alimwambia ukiona mama anakukamata kimbia, aligundua kwamba hapa sihitaji maombi, nataka kutoka ndugu. Alitoka resi. Kaacha shati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna maeneo lazima tujue dhambi si lazima iwe kunena, si lazima iwe kusema. Mambo mengine lazima ujiepushe na ishara na hisia, ishara ambazo unajua kabisa hizi sio sawa sawa. Na nimesema hiyo ni dhambi, ni maneno, mawazo na viashiria vyote ambavyo vinakuelekeza kwenye dhambi, vyenye mtazamo wa dhambi. Tukipona katika hilo, matokeo hayatatusumbua. Sasa wengi wanavizia kaanguka kwenye zinaa. Yale uzinzi ni matokeo ya dhambi inayoitwa uzinzi, ilifanyikia moyoni. Kwa tunadhibiti mambo mengi moyoni. Dhambi niliwaeleza hapo wakati nafafanua, wengine mlikuwepo. Nikwambia wakati niko form 1 nilikuwa nahubiri injili vizuri kweli. Tunasafiri wakati natoka likizo. Sitasahau kale kamji pale Tanga, Mombo, natoka Lushoto nashuka pale. Tunaenda na matreni wakati huo. He? Na nikawa napiga injili, treni imechelewa. Yesu ni Mwokozi. Babu mmoja akainuka, mzee mmoja, wewe dogo wewe, acha kudanganya watu. Kasubiri. Akanikatia uwepo ghafla. Akaniambia, Israeli, niambie, wewe unasema umeokoka? Ndiyo nimeokoka. Hutendi dhambi? Sitendi, nimesamehewa. Nina ujasiri. Alinibana kwenye kona mbaya. Akaambia, hujawahi kuota unatenda dhambi? Hujawahi kuota? Na alipogundua nimepigwa shoti kidogo. Hujawahi kuota unatenda dhambi? Nikaanza kutafakari, hivi kweli sijawahi kuota? Hali mbaya, mhubiri kakwama. Kabanwa. Chacha. Pale pale nikapata jibu la haraka. Nikajua kuota naota kweli. Ila ndio ndio jehanamu kwa kuota.
Yaani ndoto tu zilipeleka jehanamu. Hii inashughulikia. Kama mzee, na wewe nikuulize swali. Sema uliza. Sema ulishawahi kuota umekufa? Sema ndio. Unajua Roho Mtakatifu mzuri. Ulishawahi kuota umekufa? Sema ndio kabisa. Nikajikuta kabisa na mimi wananizika. Nikamwambia asubuhi ulipoamka ulienda kuchimbiwa kaburi. Sasa kijana, acha utani. Yaani niote nimekufa alafu asubuhi niende kuzikwa. Kama hiyo kitu acha hiyo. Wewe unacheza cheza nini wewe? Hapana. Ile ilikuwa ndoto tu. Nikamwambia ndivyo ilivyokuwa. Hata mimi nikiota nimetenda dhambi, ni asubuhi nikiamka nitajitakasa, naendelea na maisha na wokovu. Siwezi kuishia kwenye mindoto kwamba sasa kwa sababu mimi naota na nimeanguka dhambini, sasa asubuhi nasema mimi sifai kabisa kwenda mbinguni. Huna akili, mwambie shetani, niliota asubuhi najitakasa tena kwa jina la Yesu, mandoto yangu toka, naendelea na safari. Mzee akanyamaza, nikaendelea na injili. Kumbe ni ndoto tu. Mwambie mwenzako, kumbe ni ndoto tu. Sasa wewe unakamatwa wapi? Mwingine anaota sijui yuko kwa mganga wa kienyeji. Sasa mimi naona yale mamizimu yamenirudia. Basi kanisani siendi leo. Najisikia kabisa mimi jana nilikuwa kwa mganga. Ulikuwa wapi kwa mganga? Kwenye ndoto. Eh? Pambana na hiyo nguvu kwenye ndoto, asubuhi ishughulikie, ifute. Sema mimi shetani unanivizia nikiwa nimelala, sasa nakushughulikia mimi nikiwa naona kabisa. Toka ndoto chafu. Ndio maana ukilala funga milango adui anayopitia. Acha kulala kama ngedere. Unalala kama mafisi. Unalala mdomo wazi. Lala umefunga milango. Usilale kama punda. Mapunda ndio hayalali yako tu. Mimi punda nasikia eti punda ngapi wameshawahi kufuga? Wanaofuga punda. Punda analalaga. Eh? Je, mnafuga je? Punda usiku kucha liko tu. Ndio maana lilizembe linaswagwa hata na mtoto mdogo. Halilali. Mungu ametaka acha maisha ya punda. Unajua punda na punda akisikia simba anakuja, punda anachoka, unakuta kalegea, wanakwenda. Yaani punda anakuambia, punda akisikia tu harufu ya simba, chali anasubiri simba anakuja anakamata punda, hajui kujipigania kwa. Yaani akisikia harufu nafa. Mwambie mwenzako acha maisha ya punda. Ndio maana tunatakiwa tuwe hodari kama simba. Wataalamu wa wanyama wanasema simba analala masaa mengi sana kuliko wanyama wengine wote, ila linalala likiwa na malengo. Yaani simba mara nyingi hata mchana akiamka, swala hakatizi, anaye alikuwa analala, anaweka mambo safi, anajikusanyia nguvu ya mawindo. Wewe kama punda tukesa utasogwa mpaka na watoto wadogo, mpaka vijitu vidogo vidogo vinakushinda. Huna muda wa kutafakari neno la Mungu, huna muda wa kufikiri vile utakavyokuwa baadaye, huna muda wa kufikiria hata mipango yako. Kila saa tu kwa jina la Yesu shetani umeshindwa. Yaani uko tu kila saa unapiga hata mateke, hujui unayepiga teke. Huna shabaha. Uwe na malengo. Naomba nimalize. Dhambi. Sasa sikiliza. Ndio somo linaishia hapo, tunaingia kwenye ibada kuu. Tunapozungumza Mwokozi lazima awe na uwezo pia. Nimesema number 1 wa kuingia, na mjaandika, kuingia kwenye eneo hatarishi alipo aliyekamatwa, aliyeko kwenye hatari, na kumtoa na mwenyewe awe salama. Lakini pia Mwokozi anatakiwa awe na sifa. Kama kuna gharama yote ile ya kulipa kwa habari ya yule anayemwokoa, awe na uwezo wa kuilipa ile gharama, fidia. Kwa Mwokozi anatakiwa awe na uwezo wa kumkomboa mtu, wa kulipa gharama, wa kuingia kwenye hatari na kuwa salama. Awe na uwezo pia wa kulipa fidia inayotakiwa. Ndio maana Yesu ana sifa za kuitwa Mwokozi, kwa sababu aliweza kuingia kwenye dhambi mwenyewe asitende dhambi. Alikuwa na uwezo wa kulipa deni la dhambi. Alikuwa na uwezo wa kutuondolea pia kitu cha ambacho ilikuwa ni hofu kubwa ya mwanadamu, ni kifo na mauti. Kwa awe na uwezo pia wa kushinda kifo, hofu ya kifo na mauti. Na ndio maana alipokufa walijua wamemaliza, akaenda mpaka kwenye eneo la hatari alikokuwa ameshikilia adui shetani, roho za mauti na kuzimu. Akaenda akampokonya mamlaka, akachukua mamlaka yote. Come on, kama mnanielewa. Mamlaka aliyoichukua, kumbuka, alitoka mbinguni akiwa na mamlaka ya mbinguni. Alipokuja duniani alikuta mamlaka ya dunia ilikuwa tayari iko chini ya shetani. Shetani alishampokonya mwanadamu mamlaka akawa anayo. Alipofika kwenda kaburini, akaenda kuzimu, maandiko yasema akampokonya adui funguo za mauti na kuzimu, akampokonya mamlaka yote. Alipofufuka kwa wafu, akatoa tamko akasema, nimekabidhiwa yote na Baba yangu, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, hakuna cha kunizuia. Kama ni kuzimu wananielewa, shetani anajua nimekwisha shinda kifo na mauti na niko hai milele na milele. Akachukua ile mamlaka yake. Hebu pata message hii. Akachukua ile mamlaka, akaja kwa waliomwamini, akasema wote waliompokea aliwapa uwezo